Lakini amezalishwa kwa sababu hakuwa na fedha, hana hela za kujikimu. Uduni wa maisha unafanya watu wanashindwa kumwona Mungu. Watu hawawezi kwenda makanisani kwa sababu ya uduni wa maisha. Watu hawawezi kuisikia sauti ya Mungu. Hata tukiwa akawaambia wana wa Israeli maneno hayo, lakini hawakumsikiliza Musa kwa ajili ya uchungu wa moyo na kwa ajili ya utumwa mgumu.
Musa
Watu wenye hali ngumu za kimaisha ndio watu ambao wanazuiliwa na shetani kuisikia sauti ya Mungu. Litainuliwa au litajazwa. Nataka nikupe maana ya bonde. Bonde ni nini? Bonde ni hali ya uduni wa maisha, dhiki, umaskini, hali ya maumivu na kuugua, magonjwa na misiba. Hilo ni bonde. Ukiona mtu anapitia kwenye changamoto za kiuchumi, hali za uduni, hana fedha, hana heshima, hana elimu, hana nyumba nzuri, huyu mtu hana chochote kizuri kinachomzunguka, hilo ni bonde. Ni hali za uduni, hali za uduni. Sasa hizi hali za uduni zinaweza kumfanya mtu ashindwe kuuona wokovu wa Bwana. Kuna mtu hapa sasa hivi tukimwambia twende kanisani, atakwambia nikienda kanisani nitakula nini na wanangu? Hana hela, nitakula nini na wanangu? Mtoto wangu Jumatatu anatakiwa kwenda shule, anatakiwa kuripoti, napaswa nipate hela hata ya nauli nimpeleke shule. Hali za uduni wa maisha zinawafanya watu wanashindwa kumwona Mungu. Hali za uduni wa maisha. Mimi nilizani maskini ndio watu ambao labda wanampenda Mungu na ndio ambao wanajaa makanisani. Sio kweli. Hata maskini pia wana changamoto zao na Mungu. Ya, utakuta anazunguka huku na huku, anazurura. Jumapili anazunguka na viatu anatembeza mtaani, kwa sababu anatafuta hela ya kulipa kodi, anatafuta hela ya kula na mke wake, anatafuta hela ya kuendesha maisha. Huyu mtu unakuta anaajiriwa, alikuwa ni kijana mzuri wa kanisani, lakini ameajiriwa na ajira yake nasema unafanya kazi mpaka Jumapili. Hilo ni bonde, na yule mtu anakubali kwa sababu ya uduni wa maisha yake. Alafu nashangaa mwisho wa mwezi yule mtu analipwa 60,000. Yaani manake kila siku analipwa shilingi 2,000 mbili. Hizo ni hali za uduni wa maisha. Nashangaa mtu anafanya kazi ya mgahawa ya kuuza chakula. Uduni wa maisha unamwambia yule mtu, kwa sababu nakula hapa basi kubali chochote, kwa sababu nakula hapa, kubali kufanya kazi hadi Jumapili, kubali kulipwa 2,000 kila siku. Imagine. Wakina mama wengine kwa sababu ya uduni wa maisha wanashindwa kuishi utakatifu, wanashindwa kukaa kanisani. Wengi walikuja kanisani lakini walirudi mtaani. Kwa sababu gani? Unakuta aliachwa na mume wake na hana hela za kuendesha maisha, hana hela za kuwasaidia watoto wake wale waende shule, wavae, hana hiyo hela. Na kwa hiyo kwa sababu ya ugumu wa maisha ana compromise, anashusha viwango. Shangaa huyu mtu anaanza kutembea na wanaume za watu, anaanza kutembea kujirahisisha hadi kwa vijana. Kuta ni mama mtu mzima kabisa, lakini anachekacheka na vijana. Yule mtu anazuiliwa kuwa mtakatifu kwa sababu ya hali za kimaisha. Mabinti wengi wanazalia mtaani kwa sababu ya uduni wa maisha. Anazaa na mtu ambaye hampendi. Yaani hata kale katoto kanazaliwa akikaangalia hivi, Mungu wangu, hii sura hii. Sikuwa nataka kuzaa na mwanaume wa namna hii. Lakini amezalishwa kwa sababu hakuwa na fedha, hana hela za kujikimu. Uduni wa maisha unafanya watu wanashindwa kumwona Mungu. Watu hawawezi kwenda makanisani kwa sababu ya uduni wa maisha. Watu hawawezi kuisikia sauti ya Mungu. Hata tukiwa tunahubiri hapa, kuna watu wako huku sokoni hawawezi kabisa kushiriki utukufu wa Mungu, ijapokuwa kuna wengine waliona hapa watu wanapona, lakini kwa sababu wameshikiliwa na biashara. Ule uduni kwenye maisha ndio unamfanya mtu afanye maamuzi magumu sana ya kuharibu hata familia yake, maamuzi magumu sana ambayo yatautesa moyo wake baadaye. Anajikuta aliambiwa atoe mtoto wake kafara ili aweze kufanikiwa. Kafara. Anaambiwa mtoe na mama tena, bado dawa haijakolea, anamtoa na mama. Ha? Mtoe na mke wako, anamtoa na mke wake. Halafu unashangaa miaka inaenda, ili jamaa bado alifanikiwi.
Yule mtu anaanza kuugua, ila alidanganywa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uduni wa maisha. Hili ndio kundi ambalo linatamani kutoboa linatamani lishike hela, lakini halizishiki. Hey, na kwa hiyo ni mapambano, aluta continua, mapambano yanaendelea. Na kwa hiyo huyu mtu wa namna hii ukimwambia twende kanisani hata kusikiliza. Ngoja nikupe mifano. Kutoka sura ya kwanza mstari wa 13 na 14. Kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 13 na 14. Biblia inasema Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakayafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya matofali. Utagundua watu duni ndio wanafanyaga hizi kazi, kazi ya chokaa na matofali. Ehe. Na kila namna ya kazi za mashamba. Utagundua maskini ndio utawakuta mashambani, utawakuta wanafyatua matofali, utawakuta wanapambana kujenga jenga kule. Umaskini, uduni, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali. Unafanya kazi ya kubeba kifusi, zege, mawe, alafu jioni unalipwa shilingi 5,000. Hiyo ni kutumikishwa kwa ukali, kutumikishwa kwa ukali. Ndio maana watu wa namna hii akitoka pale anaenda kulewa, na ndio maana watu wa namna hii hawawezi kukaa na vitu vizuri kama ndoa, hawawezi. Kwa sababu hawezi kukaa na mke wake, hata akimuomba hata hela ya mboga 400 tu hoho na mchicha na karoti, utasikia wewe unafikiri hela tunachimba eh? Hem, nenda na wewe leo kagonge gonge yale mawe. Hao ndio watu hawezi kulea, hawezi kukaa na familia. Wanalewa kwa sababu ya stress, nguvu zao zinatumika vibaya. Wameajiriwa na wanalipwa hela ndogo sana. Hawa watu ni watu wenye maisha duni, hali duni, ndo mabonde haya. Sasa Biblia inaposema mabonde yatajazwa, ndo haya. Sema mabonde yote ya umaskini yatajazwa. Sema kwa sauti, mabonde yote ya uduni wa kimaisha yatajazwa katika jina la Yesu. Unaona, Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakawafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi za chokaa na za matofali. Eh? Haya, matokeo yake yalikuwa ni yapi? Mungu anatuma sauti yake Kutoka sura ya 6 mstari wa 6 na wa 9. Basi waambie wana wa Israeli. Mungu anamtuma Musa hapo, mtumishi wa Mungu anapeleka habari njema. Lakini angalia, basi waambie wana wa Israeli. Angalia tu mwitikio wa wana wa Israeli ulivyokuwa baada ya maisha yao kuteseka, kuteswa sana na kuwa kwenye uchungu kwa muda mrefu. Anaomba, basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova, nami nitawatoa ninyi mtoke chini ya mizigo ya Wamisri, nami nitawaokoa na utumwa wao, nami nitawakomboa kwa mkono ulionyoshwa na kwa hukumu kubwa, nami nitawaleteni kuwa watu wangu, nitakuwa Mungu wenu kwenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Yehova Mungu wenu niwatoaye mtoke chini ya mizigo ya Wamisri. Nami nitawaleta hata nchi ile ambayo naliinua mkono wangu niwape Ibrahimu na Isaka na Yakobo, nitawapa iwe urithi wenu. Mimi ni Yehova. Musa akawaambia wana wa Israeli maneno hayo, lakini hawakumsikiliza Musa kwa ajili ya uchungu wa moyo na kwa ajili ya utumwa mgumu. Watu wenye hali ngumu za kimaisha ndio watu ambao wanazuiliwa na shetani kuisikia sauti ya Mungu. Ukisikia Biblia inasema kwamba masikio ya watu hawa hayasikii vyema, ni kwa sababu ya mateso na uchungu. Hata mbegu ikipandwa inakuwa imepandwa katika miba. Miba manake ni uchungu, uchungu wa maisha, uchungu na maumivu ya kimaisha. Huyu mama ameachwa na mme wake, ameachwa, ameachiwa watoto watatu, ameachiwa watoto watano. Huyu mtu kwenda kumwambia habari za Yesu, Kwa sababu ya uchungu wake anaweza ashindwe. Ile mbegu inaweza izongwe zongwe ya neno na akashindwa kumsikiliza Mungu, kuisikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo nagundua watu duni ni watu ambao wanazuiliwa kuona utukufu wa Mungu. Tamwambia tuende kanisani, anakwambia siwezi, siwezi, natafuta hela nile na wanangu.